Hatukubali kwamba mradi huu uliofanyika na uliotumika kwa fedha na kiasi kilichotumika kwamba kinafanana, yani value for money haifanani kabisa na mradi wenyewe. Tunadhani kazi yetu kama kamati ya siasa si ni kuangalia namna gani nyinyi serikali mmetekeleza ilani yenu, na sasa namna gani mmetumia fedha hizi ambazo ni kodi ya wananchi wetu, michango ya wananchi wetu, ili na wao wasifikie mahali wakalalamikia. Kazi yetu tumeona na tunasema hapa kuna mapungufu ambayo wenzangu pia wameshauri, kwa sababu kamati yetu cha pili tunashauri. Tukishaangalia kwamba kuna dosari tunashauri. Kwa ushauri huu ambao umeshauriwa, tunadhani pamoja na hatua zingine zinazoendelea, lakini hebu endeleeni kutekeleza na zizingatieni katika utekelezaji wa umalizaji wa mradi huu. Na kwa hata mimi nitaka kuanza kujiuliza, kwa sababu tumekuja hapa mara nyingi na tulikuwa tunaishia kwenye majengo yale kule. Tumekuja mara nyingi, lakini tukafikiri sasa basi wenzetu watakuwa wamefanya kazi nzuri. Na hata mkiangalia kabisa kwamba majengo yameanza kujengwa hata kabla vifaa vijapanda gharama. Kwa sababu vifaa vimepanda gharama baada ya kuanza kujenga haya madarasa tunaita madarasa ya rais wetu Mama Samia aliyotuunga mkono. Ndio unaona sasa unakuta simenti ilikuwa inaisha, aluminium zinakwisha, hapa mabati yanakwisha, nini hapa yanakwisha, lakini wakati majengo yameanza zoezi hilo lilikuwa bado halijafikia. Lakini bado hata hivyo vifaa vinaonekana vinapanda, bado kazi haijakwisha.
Kimsingi sisi ndio tulianza kutoridhishwa mapema. Nafurahi tu na nyie kama mnaona hamjaridhika, hata sisi tuliliona hilo. Nikawa nimeunda tume, tukaipa kama wiki mbili, ikaniletea taarifa. Taarifa ile tukaisoma kwenye kamati ya ulinzi na usalama, tukajiridhisha na mambo ambayo tumeona kweli inawezekana kwa namna moja ama nyingine ndio yanachangia hali mlioiona hata ninyi. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye ile tume tuliiona kwenye ile ripoti ya tume, na bahati nzuri sasa tulishaikabidhi TAKUKURU. Kwa TAKUKURU wao wachunguze, wapelekewe nyaraka zote pale penye jinai sheria ichukue mkondo wake. Kiukweli hata sisi kuna sehemu hatukuridhika. Kama ambavyo mmeweza kuona hata ninyi kuna baadhi ya vitu bado havijakaa sawa. Kwa hiyo maswali ni mengi kuliko majibu. Kwa hiyo tumewapa TAKUKURU baada ya kamati ya ulinzi na usalama kuliona hili jambo kwamba kuna vitu vingi havijakaa sawa. Kwa hiyo tumeikabidhi TAKUKURU. Sasa kama kutakuwa kuna jinai mtu yote, basi wao wataendelea, watatushauri ni nini kifanyike.
Kituo cha afya cha Makongorosi, kituo hichi ambacho kimeanza kujengwa takriban miaka 4 iliyopita mpaka sasa hivi, lakini umalizikiaji wake una changamoto kubwa sana. Majengo yamejengwa kwa nguvu za wananchi, zaidi ya milioni 600 zimetumika, lakini leo ukiangalia kazi iliyofanyika hailingani na fedha ambazo zimetumika. Lakini mpaka mara ya mwisho zimetolewa fedha na serikali zaidi ya milioni 400, lakini mpaka leo bado mradi unakwenda unasuasua. Lakini kupitia kusuasua kwa huu mradi, kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya ilichukua hatua, iliunda tume kwa ajili ya kuchunguza hapa maendeleo ya huu mradi, na ile tume ikaja na mapendekezo baada ya kuona kuna mapungufu kadhaa kwenye huu mradi, na yenyewe imetoa mapendekezo kadhaa ambayo iliwasilisha kwenye tume, na tume imeyachukua mapendekezo imepeleka kwenye vyombo vinavyohusika. Sasa hivi taarifa iko TAKUKURU, wanaendelea na uchunguzi, na wao wakishabaini yale ambayo yameelezwa kwenye tume, hatua zinaweza kuchukuliwa ili iwe ifundisho kwa miradi mingine ya maendeleo ndani ya wilaya ya Chunya, lakini kwa Tanzania kwa ujumla, kwamba fedha ya serikali sasa hivi hailiwi, fedha ya mama hailiwi. Mama anahangaika kututafutia fedha kutuletea, hatuwezi tukaruhusu watu wachache waweze kutumia fedha hiyo kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Na nitoe rai kwa watumishi, lakini pia na wataalamu wengine waangalie fedha kwa jicho la kipekee, kama ambavyo fedha za miradi ya madarasa ya mama ya Uviko namna ambavyo imetumika vizuri bila kuliwa hata kidogo, ndivyo tunataka na miradi mingine yote ndani ya wilaya ya Chunya, lakini na Tanzania kwa ujumla iweze kwenda vizuri na thamani ya fedha ilingane na mradi ulivyo. Kwa sasa hivi majengo mnayoyaona zaidi ya milioni 600 zimetumika. Lakini mpaka sasa hivi mnaona maendeleo bado hayaridhishi kabisa, wakati vituo vingine vinatumia milioni 500 vinamalizika vinasubiri kutumiwa. Hii sasa hivi tunatumia milioni 600 na bado maendeleo ndio kama mnavyoyaona hayaridhishi kabisa.
Ni maji ya chemchem yatokanayo kutoka katika mlima Rungwe, ni maji yasiyokuwa na kemikali.
Maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Haya maji ya Tukuyu ni mazuri, kinywa tu utayapenda, tena yanakinga mwilini.